Mzee Wamikito Nunu.
Wasanii wanapenda kuongeza sifuri.
Hazinisaidii. Hazinisaidii sana sana. Mimi nafanya hivyo kwa ajili ya kama ulivyosema kuhamasisha. Kuhamasisha, kupeana hamasa ni vizuri. Umeelewa? Lakini kuongeza sifuri nayo haisaidii. Sometimes watu wanakwama, basi tupunguze hizo sifuri. Watu wakikwama waseme, wakiwa hawajakwama waseme. Kama sasa hivi tunasema uchumi umekuja kwenye kiwango cha kati, ndio tunakuja kwa ajili kuweka level mambo mengine, lakini kiukweli watu wengi tuliumba hapa.
Director gani unampenda kufanya naye video sana sana Tanzania mara nyingi?
Mimi na directors karibia wawili watatu, lakini kwetu studio Musa ni mshikaji wangu sana. Nafanya naye si kwa sababu ya uwezo wake tu, ana vigezo vingi. Ana uwezo, lakini licha ya uwezo ana heshima. Yaani unavyomuona vile na kitambi chake kwa mbali na kipara kile, lakini bado anaweza kuongea tena mtoto wa darasa la 4 wakaelewana.
Traveler.
Kwa hiyo hicho nakiheshimu sana. Mtu wa pili napenda kufanya kazi na AJ na nani mwingine?
Jose.
Jose napenda. Jose nampenda.
Creator Pro.
Nampenda Hanscana nampenda, anafanya kazi nzuri, lakini hatujawahi kukaa kufanya biashara.
Biashara.
Mara nyingi biashara unajua pia mpaka mzungukane, unajua mkiwa karibu na watu unaweza kufanya, lakini nampenda Director Eddie na wako wengi, wako wengi wengi, lakini hao ndio kwa haraka ambao
Kuna muda ulifanya kazi na Pablo.
Pablo ni mwanangu. Pablo mwanangu sana. Pablo sio kazi, yule ni mwanafamilia kabisa. Tunaweza kufanya vitu vingi sana. Kufanya hivyo. Sema mapenzi nayo bana, mtu anaweza kaona kwa sababu watu wengine si wanakutana misikitini, makanisani, wanapendana au vipi bana. Sijajua labda ni kwa njia gani, lakini sijawahi kufanya, sina hiyo tabia, sina huo mchezo. Tunaongea tu sometimes jokes, lakini kupendana na mtu hata kama ni kwenye kazi. Hii unajua hii kama niko ofisini. Kwa hiyo ni kama wewe unavyofanya ofisini kwako, posta pale, umeingia ofisini, eh? Msaidizi wako kaingia, umeelewa? Kuna kupigana visaini vya hapo na pale, au mpigani mzee? Eh? Hamna visaini pale ofisini mnapigana, mama lete chai mara hivi.
Hii hivyo kawaida.
Unamtuma tuma mara nyingi nyingi au hivi bwana. Kwa hiyo na mimi pia ofisini kwangu huenda
Vinatokea.
vikawa vinatokea, lakini sio kwa njia hiyo ambayo tunaizungumza. Matamanio yapo kama mwanamume, lakini mara nyingi nakuwa najiheshimu sana. Sitaki kufanya hivyo kwa sababu tunafanya kazi nyingi. Kwa hiyo itakuwa kila video basi nafanya hivyo. Mimi nina video nyingi sana.
Video 50.
Mimi na video 50 na maana na mademu karibia 100.
Video.
Hamna kitu kama hicho. Najiheshimu sana na familia, naiheshimu familia yangu.
Watoto pia wapo ambao wanapenda kufuata nyayo kama baba.
Watoto wapo na wanapenda kazi yangu, na hasa nimewatengenezea mapendo kwa sababu ya heshima ambayo naitengeneza. Heshima ni kitu muhimu sana.
Kuna watoto wanatamani kuwa kama wewe. Au unaona kipaji kipo kabisa.
Wanatamani na wengine wameshafanya kama mimi na wanaendelea, wanasema bwana wewe ndio.
Kuna mtoto ambaye labda hujamdisclose anafanya muziki
Bado. Bado. Bado.
au bado wako shule nini, lakini unaona huyu anaweza kufanya muziki au amejaribu kurekodi.
Bado shule bado. Watachagua, hata wakitaka kusukuma mikokoteni nitawajazia mikokoteni wasukume. Wachaguo ni lao. Dunia hii bana, ukimpangia mtu kitu unaweza ukamtoa kwenye, anaweza atapenda kucheza mpira, basketball, netball, nini nini. Kwa hiyo aende anachokitaka. Anataka kuwa pilot asukume ndege, anataka kuwa kukuza genge, anataka kufanya nini, kila mmoja ana chaguo lake.
Waifu anachukuliaje hizi? Maana unajua mavideo vixen ni nini, yani inakuwaje hizi?
Anapenda na anisupport sana.
Yani unaona zile video zako, unajua labda unaimbia mchumba, yani zile unajua video director saa nyingine anakuambia Matonya, labda unakuwa kama vile una act act, anakuambia bana maanisha, Traveler anakuambia cut, camera roll cut.
Mama anapenda kwa sababu na mimi naenda naye vizuri. Anapenda, simwangushi, kwa hiyo anaamini kabisa.
Saa nyingine mnakuwa location wote.
Tutakuwa naye wote. Na anapenda, anajua huyu jamaa ndio.
Mbona upende kumweka wazi?
Sijui, sina sababu maalum, lakini lifestyle hiyo naipenda sana.
Mipango mingi sana ikiwa kwenye ma TV na kwenye nini inakuwa nayo haileti picha nzuri. Hata kwenye dini yetu sisi nakwambia hata msaada unaotoa mkono wa kulia basi mkono wa kushoto usijue kama umetoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana sisi kwenye upande wa dini havitaki. Ila hatuwezi kama wanadamu, ila tunavyoviweza lazima niviheshimu. Kwa hiyo mama ni mama wa familia na mambo ya ofisini sidhani kama yatakuwa yanamuhusu sana.
Tuzungumze kazi yako. Nimeona Christian Bella ndani.
Sio kazi, imekuwa kama zawadi. Kwa sababu kazi imekuwa na ukubwa sana, imekuwa na masa kubwa sana mtaani, kwa marafiki, ndani ya nchi na nje. Kwa hiyo imekuwa collab ambayo haizungumziki, collab tulivu, melody tulivu, chakula fulani baridi, umeelewa? Kwa hiyo tumeamua tuwape kazi. Kwa hiyo ndio time yangu ya kuwapa kazi, na nitawapa kazi ile mbaya.
Kwa nini umemchagua Christian Bella?
Ni fundi mwenzangu.
Wewe unajilinganisha na nani Bongo?
Kila mmoja ana test yake. Kila mmoja alingani na mwenzake, lakini kuna mafundi wakiamua watoke mbele na basi mimi
Sema mafundi Tanzania.
Mimi na Christian Bella huwezi kutukosa pale ndani. Kwa hiyo tuko wengi, lakini kwa sababu tumezungumzia collab yetu, kwa hiyo mimi na Bella huwezi kutukosa kwenye, umeelewa?
Wewe ni mkubwa sana, brand yako ni kubwa sana.
Mzee wa Mikito Nunu.